Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Naitwa Mchungaji Yona Mganga, ni mchungaji msaidizi utawala wa kanisa la TAG Bethel Revival Temple, na kama mchungaji wa utawala siku ya jana asubuhi kwenye saa 11:30 nilipigiwa simu na mzee wa kanisa ambaye kazi yake ni meneja shughuli wa kanisa, kiniambia kwamba taarifa alizozipata yeye kutoka kwa mchungaji wa ulinzi ambaye alipata taarifa kwa mhudumu wa kanisani ambaye anaishi hapa kanisani kwamba kuna watu wamevamia kanisa na wamevunja ofisi zote, kwa maelezo yake yeye. Walinzi wote watatu walikamatwa usiku huo. Kulikuwa na kundi la watu ambalo mpaka sasa hatujui ni watu wangapi, lakini tunafikiri kwamba litakuwa ni kundi kubwa kutokana na kazi walioifanya. Kwa hiyo waliwakamata wale walinzi na wakawafunga kamba, wakawafunga midomo kwa kutumia plasta, na mlinzi mmoja aliumizwa sana na kutoka damu, na mtaona waandishi wa habari kuna damu ziko pale alipokamatwa, wakawafunga. Ndipo wakaanza sasa, wanadai kwamba mmoja alikuwa amekaa, wakachukuliwa wote wakawekwa eneo moja. Kwa hiyo ndipo wakaanza kufanya uhalifu, wakaenda mlango mmoja, wakaanza, hatujui walianzia wapi, lakini tumeona kuna mlango wa kituo cha mtoto tunachoshirikiana na Compassion. Walivunja ile ofisi kuu ambao wanatumia mkurugenzi na mhasibu. Huko walichambua vitu vingi, mafaili, lakini walichoweza kuchukua, walichukua pesa taslimu kama milioni 3,700,000 hivi. Kulikuwa na kibubu cha vikoba vya wanaume hapa kanisani. Kwa hiyo waliweza kuchukua milioni 1,800,000 kwenye kile kibubu walikivunja cha chuma, wakaweza kuchukua. Nilifanya tathmini jumla vitu vilivyoibwa kule Compassion. Pia waliiba laptop. Licha ya kuiba hiyo waliiba pia projector kule kwenye ofisi ya Compassion hapo awali sikusema, na vitu vingine vingine, lakini jumla kwa ujumla thamani yake ni milioni 18,393,650.
Tulivamiwa usiku wa kuamkia Jumatatu hapa kanisani na umetokea uharibifu mkubwa mno wa vitu mbalimbali, lakini pia tumeweza kuibiwa thamani zikiwemo pia pesa. Ni jambo la kusikitisha, lakini pia si kwamba hakukuwa na ulinzi, pamoja na kwamba tunamuomba Mungu pia kwa ajili ya ulinzi wa kanisa, walikuwepo pia walinzi ambao watatu na mmoja kati yao alijeruhiwa vibaya.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.